Tunakuletea kipindi maalum cha Christmas Carol. Mtazamaji, tupo kwenye msimu wa Christmas. TBC1 tunakuletea nyimbo za Christmas za zamani ambazo ziliimbwa karne nyingi zilizopita. Waimbaji ambao watatuimbia hii leo ni waimbaji wa kwaya kuu ya Mtakatifu Petro kutoka parokia ya Oysterbay iliyopo hapa jijini Dar es Salaam. Kwa nyuma unaweza kuangalia jinsi walivyopendeza, wako tayari kukuhabarisha habari nzuri kabisa ya kuzaliwa kwa Yesu. Watakuja na wimbo wao wanasema Bethlehem umejaa. Atakayepiga kinanda ni kwaya master wao Joseph David Mkomagu. Karibuni.
Kwaya hii imeanzishwa miaka 50 iliyopita, takriban miaka 50, ni 49, lakini tunakaribia sasa kuwa nini, tunamalizia mwaka wa 49 kuingia 50.
Tunaelekea kuadhimisha sikukuu ya Krismasi. Tumepiga wimbo Bethlehem umejaa. Pengine ndugu Mkomagu, wewe ukiwa ni mwalimu wa siku nyingi kabisa, wimbo huu ulitungwa mwaka gani na pengine unatoa ujumbe gani kwa wakati huu?
Huu wimbo umetungwa nadhani karne ya 18 pamoja na carols nyingine nyingi ambazo zimetengenezwa mwaka karne ya 18. Kwa hiyo huu ni wimbo uliotungwa nadhani mwaka 1780 hivi. Kwa hiyo kipindi kile tangu wakati ule zimekuwa zikiimbwa mfululizo mpaka karne hii, na ni nyimbo ambazo angalau zinaonyesha ile ibada hasa ya kumpokea mtoto Yesu wakati anapozaliwa.
Wimbo wewe mwenyewe binafsi unakugusa vipi? Bethlehem umejaa.
Unavyonigusa nadhani mimi sawa na unavyowagusa waumini wengine, Unakumbuka jinsi Yesu alivyozaliwa pale Bethlehem. Ingawaje alizaliwa pangoni, lakini kwa utukufu wa Bwana watu walikuwa wengi wakati ule wameenda kuandikisha, nadhani ilikuwa ni kipindi cha sensa. Kwa hiyo wale wote wale waliokuwa Bethlehem wakati ule waliuona utukufu wa Bwana pamoja na ile nyota iliyokuwa inawaongoza mamajusi pamoja na wachungaji. Kwa hiyo inatukumbusha, inatugusa hasa kuonyesha kwamba siku ya ukombozi imefika tangu alipozaliwa Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye ndiye alikuwa akisubiriwa na watu kwa miaka mingi aje kukomboa ulimwengu.
Furahi sana e binti Sayuni, piga kelele e binti Yerusalemu. Furahi sana ewe binti Sayuni. Furahini watu wote, kwani leo kazaliwa. Furahini watu wote, Mkombozi ametushukia. Furahini watu wote, kwani leo kazaliwa. Furahini watu wote, Mkombozi ametushukia. Twendeni nasi tukamwone, twendeni tukamsujudu. Pangoni huko Bethlehemu, Mkombozi amezaliwa. Twendeni nasi tukamwone, twendeni tukamsujudu.
Cha mbingu lala sinzia, malaika wake Mungu watakutunzia. Lala, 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 lala kitoto lala sinzia, lala mwana wa Mungu. Lala, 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 lala kitoto lala sinzia, mwana wa Mungu. Lala kitoto lala, sinzia mtoto, malaika wa Mungu watakutunzia. Lala mwana wa Mungu, ndugu yetu sinzia, malaika wake Mungu watakutunzia. Lala kitoto cha mbingu, lala sinzia, malaika wake Mungu watakutunzia. Lala kitoto cha mbingu, lala sinzia, malaika wake Mungu watakutunzia. Lala, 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 lala kitoto lala sinzia, lala mwana wa Mungu. Lala, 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 lala kitoto lala sinzia, mwana wa Mungu. Maria na Yosefu wambusu kitoto, wachungaji wamepiga magoti kumsujudia. Ni mfalme wa amani, mshauri wa ajabu, Mungu Mwenyezi, Baba yetu wa milele milele. Lala kitoto cha mbingu, lala sinzia, malaika wake Mungu watakutunzia. Lala kitoto cha mbingu, lala sinzia, malaika wake Mungu watakutunzia. Lala, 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 lala kitoto lala sinzia, lala mwana wa Mungu. Lala, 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 lala kitoto lala sinzia, mwana wa Mungu. Nasi twendeni hima tukamwone mtoto, tumsalimie yeye pamoja naye Mama Maria, tumsujudie Mfalme, tumtolee zawadi, ndiye Mwokozi aliyekuja kwa ajili yetu sisi. Lala kitoto cha mbingu, lala sinzia, malaika wake Mungu watakutunzia. Lala kitoto cha mbingu, lala sinzia, malaika wake Mungu watakutunzia. Lala, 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 lala kitoto lala sinzia, lala mwana wa Mungu. Lala, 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 lala kitoto lala sinzia, mwana wa Mungu.
Mtazamaji, tunaendelea na kipindi kizuri kabisa hiki, kipindi maalum cha Christmas Chorus. Ni msimu wa Christmas ambapo dunia nzima inaadhimisha tukio kubwa la kuzaliwa kwake Bwana wetu Yesu Kristo. Na leo hii basi tunaimba na waimbaji wa kwaya ya Mtakatifu Petro kutoka parokia ya Oysterbay hapa jijini Dar es Salaam. Umeweza kusikia nyimbo kadhaa zilizopita, na wimbo ambao umeisha hivi sasa ni wimbo wa Lala Kitoto cha Mbingu, Lala Usinzie. Ni wimbo mzuri kabisa. Hivi sasa basi nakwenda kwa mtunzi wa wimbo huu ambaye ni Joseph David Mkomagu, yeye aweze kutusimulia machache kuhusiana na wimbo huu wa Lala Kitoto cha Mbingu.
Huu wimbo wa Lala kitoto cha mbingu aliutunga kijana wangu mmoja anaitwa Didas, marehemu sasa hivi, Didas Mlolwa. Na kama ada, kama ilivyo kwa nyimbo nyingine za Christmas, ni wimbo ambao unatualika tukamsujudie mtoto Yesu, tumsalimie na mama yake kama mfalme wetu, tukamtolee zawadi za kumshukuru Mungu kutokana na kutuletea mkombozi.
Binafsi wimbo huu unakupa kumbukumbu zipi hasa wewe binafsi? Pengine ni siku nyingi umetungwa na mtunzi mwenyewe ashafariki, pengine ni kitu gani ambacho unaweza kukumbuka katika wimbo huu na kipindi hiki cha hasa cha Christmas?
Inanipa kumbukumbu kwanza ya vijana wangu niliowafundisha muziki. Wengi wanatunga nyimbo kwa kuangalia mazingira, maneno na mahadhi yenyewe na maadili yenyewe ya Kikatoliki. Lakini vile vile inakumbusha inanipa kidogo uchungu kwa sababu alikuwa bado ni kijana mdogo, lakini kwa kuwa Mungu amemchukua, nadhani angekuwepo angekuwa amefika mbali zaidi kuliko hapo. Kwa hiyo sasa unakuwa na hisia mbili, furaha na wakati huo huo huzuni, kwa sababu mtu huyo hayupo na pengine angeweza kufikia kiwango kikubwa cha hata kunizidi mimi.
Tunaelekea ukingoni mwa kipindi chetu cha Christmas Chorus. Unatoa ujumbe gani kwa watazamaji wa TBC1 hasa msimu huu ambapo wanajiandaa na Christmas?
Natoa wito kwamba wajiandae vizuri katika kipindi hiki cha Majilio, ili inapofika Christmas iwe ni kumbukumbu ya kukumbuka ukombozi wao. Na kama nilivyosema awali, unapompokea mtoto Yesu unaangalia nifanye nini ili kumridhisha huyu mtoto Yesu. Je, nifanye dhambi? Kwa vyovyote vile dhambi haitamridhisha mtoto Yesu, haitakusaidia, hutakuwa umekombolewa. Kwa hiyo tujiandae kuhakikisha kwamba mioyo yetu ni safi, tunampokea mtoto katika hali nzuri ya neema ya utakaso.
Haya, mtazamaji wa TBC1, huu ni utamu wa Christmas. Christmas ishafika. Vipi, umejiandaje hapo? Huyu ni mpiga kinanda mashuhuri nchini Tanzania katika muziki wa kanisa Katoliki, ndugu Joseph David Mkomagu amekupigia nyimbo nzuri kabisa na siku hii ya leo natumaini umeweza kubarikiwa sana. Asante sana ndugu Joseph Mkomagu, natumaini watazamaji wamefurahia sana programu ya leo.
Asante sana, asante sana.
Christmas, we wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year.
Na mtazamaji wa TBC1, hiki ni kipindi cha Christmas Chorus, na kumbukeni leo hii basi tumeweza kuimba na waimbaji wa kwaya kuu ya kanisa la Mtakatifu Petro Oysterbay hapa jijini Dar es Salaam. Natumaini kwamba umebarikiwa katika nyimbo hizo ambazo wamekuimbia siku hii ya leo, siku nzuri kabisa, siku ya Bwana, wakati wa Kristo popote ulimwenguni wakijiandaa na tukio kubwa la kuzaliwa kwake Bwana wetu Yesu Kristo. Niliyekuletea matangazo haya mimi ni Festus Makerubi, mpiga picha ni Humphrey Samuel. Tunakutakia Jumapili yenye baraka tele. Endelea kutazama TBC1 na endelea kujiandaa na Christmas kwa sababu ipo mlangoni. Kwa heri na asanteni.